Na kufululiza hadi kaunti ya Garissa ni kuwa zaidi ya waendeshaji bodaboda 3,000 kutoka eneo la Garissa wamesajiliwa na kuwekwa kwenye makundi zaidi ya 100 ili kukomesha uhalifu eneo hilo. Mswada huu uliongozwa na mbunge mteule wa vijana Umi Harun pamoja na shirika lisilo la kiserikali la Kesho Alliance na mamlaka mengine ya usafiri.
Kuwa kati ya wana viongozi wa bodaboda, state chairmans na security wetu wa hapa. Hii program tulianza ya kutag hizi bodaboda na kuweka kila state chairman imetusaidia sana, imetusaidia ku identify wale wabaya walikuwa kati yetu.
Kitu ya kwanza tutakubaliana kwamba katika nchi yetu ya Kenya watu wa bodaboda wamehusishwa sana na uhalifu, na sisi tulitafuta mbinu mpya ya kuleta hao watu wa bodaboda karibu tuweze kukabiliana na maneno ya uhalifu, na mpaka sasa tumeweza kuweka kwa vikundi ambayo inaitwa self help groups, wamesajiliwa na idara ambayo ni ya vijana, na mpaka sasa tukiongea hivi tuko na vikundi 161 ambayo zimesajiliwa na ambayo imebeba watu 3,000. Niko na hakika kwamba tukifaulu kupata usajili ambaye ni 100% tutapunguza, ingawaje hatuwezi kusema tutamaliza uhalifu kabisa, hakuna mahali tumeweza kumaliza uhalifu kabisa, lakini tumepunguza kwa idadi kubwa sana because wizi wa visu kama ile kupora simu na kutumia watu wa bodaboda, at least saizi tunasema imeenda chini, na ile imebaki ni kidogo sana, ambaye niko na hakika inshallah Mungu akisema tutamaliza.
Mkutano imekuwa sponsored na Kesho Alliance, program ya European Union, mambo ya uchaguzi na usalama wa hii nchi yetu. Mkutano kama hii mahali OCPD yako, OCS yako na bodaboda pia wako, ni mzuri tukuje pamoja because kama venye tumesikia watu wa bodaboda wamesema blame game ni mingi.
Mwakilishi.